Wewe mjukuu, mtoto mwenye nimelea msamaha. Ngojea sana mpaka miaka iishe.
HK, babu alisema yeye ni Simba. Si nisema yeye ni Simba. So mimi ndio huyo Simba sasa. Na hakuna hata bob mnapata. Everything I have it. Title deed, kila kitu yote niko nayo. Mimi ndo niko nayo. Na nitatoka, sikiza, nitatoka.
Tutaona saa hii. Saa hii Saa hii baba yako hayuko, saa hii wacha tutaelekana pale mpaka kotini tuone wewe na mama yako ni nani mwenye nafaa achukue hizo vitu.
Na hakuna kitu mtafanya. Hiyo relative nimeweka kando.
HK.
Kotini gani?
Mimi hakuna hizi vitu nimeambiwa nipo niangalie kama
Patikana tu kama uko na msichana wangu ndani.
Ndani.
Umesikia?
Sasa nikuulize.
Mzee, babangu amesema.
Nimekwambia mimi natangazia hapa.
Sasa nani atalinda yeye bwanake yuko karibu?
Natangazia hapa. Yangu na wewe itaishia huko. Ah, mimi wewe ni mhalifu.
Mtu mwingine.
Wewe ni mhalifu. Watoto watu wawili kwa shida moja.
Sasa ni kazi yake. Eh? Semeji ni mboga.
Sikia, sikia, sikia.
Oh, hiyo ndio sasa ndio hiyo ndio unaitangazia.
Huyu anataka chape babu. Huyu tumtoe hapa tumchape pale.
Semeji ni mboga. Sasa makosa yangu iko.
Na hata hiyo gari yenye umepewa hii, nikitaka hiyo gari unyang'anywe itarudi kwa mama yako. Kwa hiyo usiongee, wewe unyamaze, wache sisi tukupange. Umesikia?
Sasa mimi ndo nafanya nipange babu.
Unasikia? Kwa sababu Kwa sababu kama sio sisi na mama yako hungepata hiyo gari.
Hapo kwa kupangwa nishapita.
Unasikia hivyo?
Si wewe, kama si daktari singe.
Kama sio mfurutano hii mpaka tikafika mahali tukafuana kuona mpaka umeanza kufanikiwa kwa baba yako, ushukuru Mungu sana.
Si kufanikiwa. Daktari ni anafanya haki. Si wewe hapa hakuna bidii umefanya babu.
Na hata
Wewe bidii umefanya ni kuchukua pesa babangu na kula na Mr. Dismas, unakuwa na mama. Hiyo ndio kitu mmefanya ya maana. Hakuna daktari, si ni kweli?
Pesa ya baba yako.
Hiyo ndio kitu mmefanya hiyo. Pesa mmekuwa mkitumiwa, didi huyu anapewa pesa na madhe, anakuletea mnakula. Mama anapewa pesa na babangu, anakuletea mnakula. Si unaona sawa wewe venye umekuwa ukitumika?
Bwana daktari, unajua huyu kijana makosa yenye amefanya makosa makubwa kabisa. Yenye hata mimi nilienda nikaongea na wazee wengine wakaniambia huyu mtoto inafaa atengenezwe, hiyo tu kulala na sister yake. Nasikia? Na hiyo wazee, maneno yenye niliongea ni maneno ambayo nimetoa kwa nini ya wazee. Wazee wameniambia ng'ombe 5 baba yake inafaa asimamie.
Wewe shindia tu ng'ombe.
Unasikia?
Shindia ng'ombe.
Alafu hii side nyingine tena wako na shida tena kwa sababu huyu ni relative wa huyu ambao sasa kuna kipindi walijaribu kushare bwana. Unasikia?
Babu wewe acha kushindia
Hao watu wote wako na makosa. Kwa hiyo kama wewe daktari
Wanataka ng'ombe.
Nataka useme huyu kijana akisikia aongee na baba yake. Sijui vile nitapata hizo ng'ombe zitapatikana.
Daktari.
Hao nao nitaongea nao moja kwa moja.
Unajua babu? Kila saa ni ng'ombe pesa, ng'ombe pesa. Hana title nyingine anashindia.
Kaeni chini ndio msikie maneno vizuri. Naona
Mimi nataka usaidiane hii maneno vile ulikuwa mwanzo. Na kuna vile nataka kuongea na wewe daktari. Unasikia? Mimi kibinafsi. Nataka si unaona Andrew hayuko. Unasikia daktari?
Yeah.
Andrew hayuko saa hii eh?
Yeah.
Nataka saa hii tumchanganye akili. Hiyo daktari yako yenye unafanya tu hiyo.
Kwanza kalicho nini hapo, kaa hapo chini hapa.
Unasikia? Unasikia daktari?
Nakusikia.
Nataka uchanganyishe Andrew akili.
Lazima nimwambie iendelee.
Andrew akili. Akili yake ikorogeke vizuri. Hiyo mahali yenye nini hiyo hizo vitu urudishe kwa msichana wangu. Alafu mahali ameenda aendelee kutumia msichana wangu pesa. Unasikia?
Daktari.
Si unaona kuna mtoto kijana.
Kwa nini unataka
Kwa hiyo mimi nimejitolea, nitakupea chenye unataka.
Acha nikwambie.
Unataka nini?
Niko na swali, niko na swali. Sasa
Mimi naongea na daktari, siongei na wewe.
Daktari, usisikize mtu kama huyu.
Siongei na wewe.
Unasikia vile anasema?
Tena daktari yeye ni mtu anatenda haki, si mtu ati anapewa pesa ama nini. Ni haki,
Daktari, mimi nimekuuliza swali, unataka nikupee nini?
Hakuna kitu unapewa. Yenye unampea jipe.
Nakuomba tu sahi Andrew hayuko. Andrew hayuko hapa. Na mimi sitaki tuendelee kuishi maisha ya kusukumana hivyo.
HK. Sijui kama unasikia babu vile anasema hapa.
Nasikia sana, nilikuwa natafuta kiti.
Kwa hiyo mimi nakuomba hata ukitaka, hata kama sina pesa, kuna ng'ombe nitakupea. Ng'ombe zenye unataka nitakupea.
Unasikia vile anasema?
Anasema nini?
Ati nichanganye Andrew akili. Mali zake ati zirudi kwa Pamela.
Endelea kutumua pesa.
Alafu endelee kutumia pesa.
Alafu aendelee kumtumia pesa.
Mimi so long as niko hata Bob
Hiyo nakuomba tu, hiyo nakuomba tu. Nakuomba tu daktari.
Hata Bob.
Nakuomba.
Hata Bob upati.
Lakini sasa unajua wewe ulisaidiwa huku unasaidiwa.
Sikusaidiwa. Sasa mbona hata aliabort. Ufai mama ufai uongee, usha abort already.
Ameua.
Eh, wewe unafaa, hiyo ni police case.
Sasa na wewe umemwambia hiyo ya nini?
We, HK. Hiyo ni police case.
Wewe naye nyamaza. Ulikuwa umenyamaza hapa. Wakati umepewa tu kifungu kwa mkono ya gari pap, umeanza kiherere.
Daktari.
Hiyo
Si kierere.
Wewe uko na shida gani wewe?
sasa kitu kama hiyo hujaambia mtoto kwa nini?
Hata vile hii gari nilikuwa nakaa, si niko na ingine pale. Nilikuwa nakaa.
Uko na wengine pale?
Eh, niko na
Anafaa
Unajua kuna vitu
ingine.
kujua ukweli.
zingine, kuna vitu zingine si lazima mtoto ajue kila kitu.
Nilikuwa nakaa hata hii nitatafutia tu dereva naenda na hii ndo nitaendesha hii.
Hiyo utaniacha nitakuletea huko.
Hata HK ndo ataniletea.
Lakini kwanza kama iko sawa.
Na
Si ni kweli? Sa unaona? Huyu mzee anajaribu kucheza na akili ya babangu huko. Anasema daktari atibu babangu kwa kuwa anatumua pesa kila siku na hizo pesa vitu zilichukuliwa huko zirudi. Hata Bob irudi.
Lakini babu, si tumekuwa na wewe tangu hii mambo yani.
Tumekuwa lakini tunatafuta suluhisho.
Sasa ungekuwa
Unajua saa hii mahali tumefika tunatafuta suluhisho.
sasa ungekuwa
Yaani mahali tunaweza
hakuna suluhisho, unaharibu.
Suluhisho ni kuchukua mali ya wenyewe na nguvu.
Unaharibu.
suluhisho, daktari, suluhisho kufanya hii familia irudi pamoja ni ukoroge Andrew akili yake ichanganyike kidogo.
Ah, unaharibu. Hakuna kurudi. Wewe ndio umeharibu.
Hapana.
Alafu aendelee kutumia ni msichana wangu pesa.
Yaani arudi kwa
Hapo ni babu ameongea.
Amsaidie vile alikuwa anamsaidia.
pesa.
Hapa ameongea ukweli babu.
Tena mpende. Tena kitu ya pili, ile
Daktari, hawa watu hii mambo gani?
Amesema ukweli.
mali irudishwe kwake.
hii familia
Imechanganyikiwa daktari, si ni kweli?
Unataka mama yako asaidiwe?
Kwani wewe unataka mama yako?
Wewe mbona usaidie bwana wako huko?
Ah, mimi asema
Nimekuuliza swali.
Amekuuliza tu swali
mamangu.
Wewe
mzuri.
Unataka mama yako asaidiwe?
sema kazini yako.
Jibu.
Ah.
Unataka mama yako aende kulimia watu?
Sema kazini yako. Kitu iko si kulimia watu.
Unataka alimie watu?
Unataka afanye nini? Atakula nini?
Unataka kule nini?
Atakula aje?
Ya.
Alikuwa na chance poa ya kufanya everything. Tunasikizana.
Wewe unyamaza, hata hii maneno sio yako.
Mimi lazima niongee. Mimi
Lazima mama yako asaidiwe.
Hii kierere inatoka wapi?
huyu mama anaongea, wewe mama unaongelea vitu gani wewe?
Lazima asaidiwe.
Huyu ni anti yako, mheshimu, si kuita
Eh? Huyu hana
My aunt, my problem.
tu mama mama.
heshima kwangu huyu.
Hana heshima kwako.
Hao wote, huyu ni anti yako huyu.
Unajua mtu ndio akuheshimu, lazima wewe mwenyewe uoneshe unafaa kuheshimiwa.
Wewe mwenyewe una heshima eh.
Amefanya nini sasa?
You have no respect.
Wewe unajua the meaning
Huyu amefanya
Niheshimu, mimi ni
of property.
nini?
mamako.
Huyu
Nimekufanyia nini?
Kusema kunitetea hata wewe pia unapinga.
madamu anajua the meaning of property.
Nimekufanyia nini?
HK,
Andrew hayupo.
Hakuna. Yes, daktari.
nikisikiza babu,
Yeah.
Tuheshimiane kijana.
babu ni kama anataka turudi gear reverse na huko tushatoka.
Eh. Tulipita huko kitambo.
Anataka hivyo naona daktari.
Sijui tena tamaa imemwingia kwa nini? Juu ameona ni mali imefika mwisho, ni kumaliza. Sasa anataka kutufanya reverse gear. Kwa nini mzee unataka turudi reverse?
Hapana,
Tamani ya nini?
Babu,
unajua mimi sitaki hizo vitu nipewe. Nataka zipewe mwenye alikuwa nazo.
acha nikwambie kitu. Babu, acha nikwambie kitu kwanza.
Arudishiwe.
Ongea na Andrew. Andrew ongea.
Acha nikwambie kitu. Unajua babu, HK.
Nani? Dismas. Amenyamaza.
Eh.
Unajua babu, sasa angekuwa anasema ati mtu afanyiwe vibaya ama nini. Sasa angekuwa humble.
Christmas anataka kuomba msamaha.
Juu hata mimi nikienda huko nilikuwa namtumia kaki.
Fikiria.
Nataka kuomba msamaha.
Christmas alikuwa anataka kuomba daktari.
Sawa, pita endelea kwanza. Kidogo tunakuja kwako.
Dismas alikuwa na kiburi, wacha akoe.
Daktari, ulikuwa unasema kitu.
Sasa amenyamaza.
Angalia.
Alikuwa na kiburi sana.
Acha nikae vizuri ndio mnisikie. Huyu mzee badala ya kuwe
Mzee gani? Mzee ama ni babu yako? Wewe unaongea nini wewe?
Siwe ni mzee, wewe ni
huyu mzee, huyu ni mzee.
Mzee gani? Kwani
Wewe ni mzee.
ni babu.
mimi ni mzee, nimekwambia tusitumie hiyo lugha.
Babu, vina heshima mzee.
Utalala ndani saa hii. Saa hii kuna pesa.
Wewe huwezi niita mzee.
Utalala ndani, saa hii si babu yangu.
Uniite babu yako, sio mzee.
Unishikie hivi unalala ndani.
Utanifunga?
Eh, utalala ndani.
Leta hao maskari sasa hivi wanifunge nione.
Nakwambia hiyo simba yako utalala ndani. Eh, mimi nawe tusumbuani, wewe si babu yangu saa hii.
Daktari, unaona sasa?
Utalala ndani. Wewe ni sukume sukume hivi.
Huyu ni babu.
Na niko na evidence.
Unaona huyu kijana?
Ona kamera, ready na record huko. Utalala ndani. Nisukume sukume hivyo tu. Utaniambia kwa nini unaniharasi. HK.
Mm.
Sasa huyu mzee,
Huyo amekasirika ameenda.
so mzee badala nini? Badala akuwe ile humble nini, aseme yenyewe nilikosea na time imeenda, so ndio unafaa tufanye, unafaa unisamee. Unaona? Badala itishe msamaha ajicommit amekosea, ama daktari kwa aje?
Nani mimi niombe msamaha nani?
At least pia mimi nikienda kutumia kitu kama babu yangu. Wewe ni hata kuna kitu unapata wewe.
Mimi niombe wewe mjukuu, mtoto mwenye nimelea msamaha. Ngojea sana mpaka miaka iishe.
HK, babu alisema yeye ni simba.
Eh. Eh.
Si nilisema yeye ni simba.
Eh.
So mimi ndio huyo simba sasa. Na hakuna hata bob mnapata. Everything I have it. Title deed kila kitu yote niko nayo. Mimi ndo niko nayo. Na nitatoka, sikiza nitatoka.
Tutaona saa hii. Saa hii
Na hakuna kitu mtafanya.
baba yako hayuko, saa hii wacha tutaelekana pale mpaka kotini tuone kama wewe na mama yako ni nani mwenye nafaa achukue hizo vitu, achukue hizo
Sasa hiyo relative nimeweka kando.
HK.
Mtaenda kotini gani?
mali.
Mimi hakuna hizi vitu nimeambiwa nipo niangalie kama ni nini.
Alafu HK utauliza Pamela mbona aliavya mimba?
Unaona? Hiyo ni police case.
Alafu nilikuwa nataka kuongelesha huyu msichana wake, niambie msichana ya kwamba mambo yake ya shule tutashughulikia.
Hiyo itabidi sisi tufanye kama sisi daktari.
Na asikuwe na wasiwasi. Tutashughulikia.
Okay.
Babake alisema pesa ni nyingi. Watawa.
Sasa kitu kwa nasema nani? Mr. H King. Huyu babu ni mtu mbaya sana. Mzazi mgani hata ana encourage msichana wake atoe mimba? Wewe uliona wapi?
Babangu hata.
Sasa mimba inatokea wapi?
Hata venye madhe yako weak angekufa?
Huyu sio bibi yako, huyu sio rika yako, huyu ni mama yako.
Angekufa. Ni mamangu, sijakataa. Angekufa.
Na hii kiburi ndio ulikuwa nayo nikikwambia wachana na hii. Hii kiburi ndio inakuwekeza mpaka unaenda unatongoza dada yako. Hii ni ujauri. Utaki kusikia maneno ya nini?
Sasa unashinda kwa dada yangu, Makosa
Utaki kusikia maneno ya watu wakubwa. Kama ungelikuwa unasikia maneno yako na ya mama yako, ungeingia kwa hiyo makosa.
Makosa iko ya Peter, hakuwa anajua Hakuwa anajua ni venye
Ningejua singefanya hivyo.
Hapo anajua namna gani?
Hakuwa anajua.
Kwani huwezi jua unatongoza msichana unakosa kujua msichana mahali anatoka.
Makosa umefanya.
Hakujua.
Makosa yote babu umefanya wewe unajua.
Makosa yote, makosa ilikuwa makosa ile
Kuiba ni mbaya.
Babangu ameingililia wapi?
Lazima tukutengeneza ndio urudi normal.
Makosa ilikuwa ya Pamela.
Tutakutengeneza ndio urudi normal. Kwa sababu hamwezi kula sahani moja na huyo sister yako.
Mimi hata nachanganya.
Hakuna siku mtakula
HK, mimi kuna nachanganyikiwa.
meza moja.
Mimi na babu nani anafaa ati angaliwe kwanza kaa kwa saa. Ni babu, si ni kweli? Juu kitu ya kwanza unajua kutoa mimba ni mbaya, mtu anaweza kufa. Una encourage msichana afanyiwe. Unajua kuiba ni mbaya, unaiba.
Usiongelee kuhusu mimba, huyo ni mama yako.
Hata kuwa
Wewe hata maneno ya mama yako na mimba usiongee, funga mdomo kabisa. Acha huyu daktari aongee.
Daktari huyu mzee ajikune. Wewe unaona
Lakini wewe usiongee kabisa. Hii kiburi sikufikisha hapo.
Hakuna kiburi.
Uheshimu mama yako.
Wewe. Kwani ulitoa mimba yangu tena?
Mimba gani?
Ona sasa.
Ashatoa, una akili sahihi.
Ona huyu.
Amekaa katikati ya mabibi zake.
Wewe Dismas kumbe wewe
Kwa bibi zako enda nao.
Kwa heshima.
Kwa bibi wako.
wewe Dismas.
Kwani ulitoa tena?
Dismas. Dismas. Dismas.
Huyu ni sister yangu,
Huyu mtoto ako hapa.
Alitoa.
Mtoto ako unasikia?
Nani alitoa?
Ongea kama ama hiyo ama daktari bado hajakufungua vizuri.
Unajua kijana alitoa mimba, ninashindwa ni mimba gani alitoa.
HK. HK.
So wewe kumbe unazoea vya bure, unazoea kutania vya bure.
Acha mimi nichomoke.
Daktari.
Nitarudi, acha waendelee kuongea mambo ya mimba. Acha mimi nichomoke HK.
Alafu daktari, Daktari.
Lakini tumeelewana na wewe daktari.
Nilikuwa nataka wacha nitakutafuta, nataka uongee na watoto kando.
Sawa.
Lakini tumeelewana na wewe daktari.
Ndio
Uende ukijua tunataka unifanyie hivyo.
Acha Dismas aongelele mambo ya mimba.
Nataka unifanyie hivyo.
Tutaongea.
Sawa daktari, safari njema. Songa kwa hii kiti kidogo.
Hata Peter pia aende.
Peter pia aende. Oh, ndio muongee vizuri. Peter,
Hakuna vizuri.
Unajua.
Ati unasema pia wewe uende.
Peter atoke. Peter.
Mimi siwezi enda mahali kitu nasema.
Peter na msichana wangu atoke.
Hii maneno hatuwezi ongea kama watoto tuko nao hapa.
Hii kitu Nataka msikie hakuna mtoto hapa.
Watoke
Okay, amumpe nafasi basi aongee mambo yake aende. Akishaongea nitamruhusu aende. Peter ongea kwanza.
Na usiongee maneno mabaya kwa mama yako. Mimi nitakuonga nitakuonga saa hii.
Maneno.
Sitaki mchezo.
Hata nikikaa hapa nyinyi wote mnanishia tu laana. Laana, angalia tu.
That's why nita request wewe nini tu.
Watu wazima
Wewe ongea tu alafu uende.
Angalia wewe.
Ongea yenye unaongea.
Huyu msichana vitu kama hizo akisikia babake aliakana mimba huko ikatolewa.
Umepewa time.
Waliiba.
Ongea, tunakwambia hii maneno, funga mdomo. Wewe ongea chenye unaongea uende uachie sisi. Wewe ni mtoto mdogo. Usiingilie maneno ya watu wakubwa.
Peter, wacha mimi nitakurequest wewe tu waache.
Lazima
Wacha waongee, wacha nisikie kitu wanasema.
But hiyo story ya kuwa babangu ati unasema daktari nitadili na nyinyi. Wewe sasa si babu yangu eh.
Hakuna kitu unaweza fanya.
Hata unyamaze, hata uongee namna gani, uongee namna gani, ukikataa nitakulani tu. Laana yenyewe ndio itakurudisha, itakurudisha.
Yako itashika nguo. Yako itashika nguo.
Nakwambia ukweli.
Yako itashika nguo.
Laana yake itashika nguo.
Kama rafiki yako aliso, unaona sasa mtu ulikuwa naye rafiki yako. Ni huyu mzee anakuanga hivi. Huyu mzee.
Nimekwambia usiingilie maneno ya watu wakubwa. Wewe nyamaza. Uchana na kiburi yako hii yenye uko nayo. Na ukiendelea kupiga piga hii mdomo yenye napiga hii na kuletea bibi yako hapa. Unasikia?
Tutaongea.
Wewe mzee.
Nimekwambia unyamaze kwa sababu kuna makosa ulikosa makubwa zaidi.
Acha nitakutafuta. Tutaongea. Sawa. Acha tupige story kidogo. Takwambia kila kitu, tutakutafuta.
Director.
Yes.
Najua sasa Mambo imebaki.
Sasa tumebaki hapa wazee.
Unajua ni mimi na wewe na huyu mzee. Hata huyu mama toto akae kando.
Waende.
Hii ni mambo ya watu wawili. Tumalizane hii maneno.
Akae kando aje.
Mimi niende.
Huyo asiende. Wewe usiende, usiende. Kaa hapa.
Niende kwa nini? Siendi.
Kaa hapa, kaa hapa ndio akwambie ujinga yenye alikuwa anafanya. Akwambie ujinga yenye alikuwa anafanya. Usiende. Saa hii aseme.
Ama tukuchape.
Unaona vile anafanya?
Ongea.
Director.
Sasa hakuna mambo ya kuchapana hapa.
Ongea.
Angalia.
Basi ni hiyo sasa.
Ongea.
Sasa iko namna hii.
Kusabula.
Mimi siwezi ruhusu hiyo. Mimi siwezi ruhusu vita.
Sasa, Director.
Yes.
Wacha iko namna hii. Unajua mimi ile kazi nifanya kazi mzito.
Hata mwenyewe ukichambua mzuri uliona. Sababu huyu tangu bwana alienda, akaenda hakuangalia nyuma ajue nimewacha familia yangu nyumbani. Hakujua huyu ni binadamu. He is a human being. Ha? So mimi nilikuwa namlindia boma. So ile tena maneno nasikia tena ametoa kiumbe yangu ndani. Amefanya abortion. Sasa hiyo ndio kitu tena unaona nashtuka na hiyo maneno.
Kwani
na
Akiendelea.
So sona ile tangu bwana alienda nimekaa na yeye mpaka nimemngoja mpaka bwana amerudi. Hajahanya hanya huku na huku na huku. So alifanya kazi mzuri.
So ulikuwa unafanya kazi ya kumlinda.
Yes. Na sasa naye Andrew naye kukuja isije kuniambia asante.
Andrew alikuwa amesema umsaidie kulinda.
Ananitolea vitisho tena, wanaiba na huyu mzee akachukua gari. Gari yangu tena akaenda nayo. Sasa sijui Andrew alienda na gari huko ni Dubai, sijui ni America, sijui.
Maneno ya gari usiulize kwa sababu haikuwa yako.
So ile kitu ambayo iko, ile kitu ambayo inaniuma, nauliza kweli ulitoa?
Unasikia? Kwani wewe Dismas, kichwa chako ni mzuri kweli?
Hiyo ni kitu, hiyo kitu ni kitu gani unaniuliza?
Huyu ako na kichaa huyu.
Mbele ya babangu ni kitu gani unaniuliza?
Ulitoa?
Dismas, kichwa chako ni mzuri kweli?
Huyu ako na kichaa.
Na hiyo yote ulifanya ilikuwa makosa.
Dismas, Dismas. Kichwa chako ni mzuri kweli? Unaacha bibi yako tena unakuja tena
Kuuliza mimi eti
Mimi
kunyemelea msichana wangu.
nilitoa.
nitamchapa. Mimi sitaki za ujinga. Mimi nitamchapa.
Kama huyu ni kazini yake, makosa yangu iko wapi? Si nilikuwa namlindia kazini yake.
Mambo yao na Pamela mimi sijui.
Sasa
Unalindia kazini yake namna gani?
Ati ulikuwa unamlindia kazini yake.
Sababu huyu ni kazini yake. Na sasa bwana ameenda amepotea. Huyu ni binadamu.
Wewe ni Mluya wapi wewe Dismas?
Eh?
Wewe uli
Huyu Dismas anataka kiboko.
Kwani nikuulize? Nikuulize.
Juu ako na ujinga.
Ni mawe?
Wewe ni Mjaluo ama ni Mluya wewe?
Eh?
Huyu anataka chapwe huyu.
Eh?
Unawezaje kupikia watoto wa watu wawili kwa nini sufuria moja?
Sasa ni kazini yake. Eh? Semeji ni mboga.
Sikia, sikia, sikia.
Oh, hiyo ndio sasa ndio
Sikia, huyu anataka chapwe
Eh?
unaitanganya.
babu. Huyu tumtoe hapa tumchape pale.
Semeji ni mboga. Sasa makosa yangu iko wapi? Na tena hata una sande kuniambia kweli umelindia msichana wangu mzuri.
Wewe uoni umeharibia msichana wangu ndoa?
Nimemharibia namna gani? Si yeye bado yuko ndio mzima.
mzima na unaona bwanangu anitaki.
Mzima aje uoni kama umeleta katikati yake na bwana yake Andrew.
Ai, namna gani?
Na wewe huna kitu yenye unaweza mlindia. Wewe uko na pesa utakutumia kila siku.
Sasa kama
Sasa ona saa hii hata sijui kama ndapewa hata shilingi.
wajatengana, sigari umeninyang'anya gari tena.
Sasa wewe
Hiyo gari umeona iko imepewa
Ha?
bwana Dismas,
nani?
Sasa wewe unaona
mimi nakuuliza swali. Sasa kama mimi mzazi wa huyu, mimi sasa ningefaidika aje na wewe mwenyewe huna chochote? Na umekwamilia hapo tu.
na ile na ile ilikuwa na basi ile kitu kidogo sisi tutengeze maneno. Andrew aanze kuleta pesa, mambo itakuwa mzuri.
Sasa kutoka wapi?
Alete pesa tena aendelee kukutumia sasa. Wewe uko na wewe ni mwendazimu.
Akuletee pesa.
Wewe ni mwendazimu kabisa.
Ngo. Wewe ngojea.
Wewe ni mwendazimu.
Haupewi hata shilingi.
Unafikiria
Na wewe ni fara wapi wewe? Angalia.
Haupewi hata shilingi, mimi nimeenda.
Wewe wewe ni fara wapi? Sasa pesa ikikuja wewe ukikuja hapo, eh?
Ngoja nikuwe fala.
Sikia vile bwana wako anasema, anategemea pesa za
Kuna kitu kama hiyo.
Unajua
bwana mwingine.
Pesa ategemea pesa ya mwana mwingine.
Za mwanaume mwingine
unajua
Wewe tafuta yako.
ndio akulishe.
ngoja sikiza.
Huyu Dismas Barasa kumbe ndio mjinga kabisa.
Ha?
Nimeona nilikuwa nasemaga tu Andrew, lakini Dismas
Ona ona
Babu, huyu
Barasa ndio amepoteza network kabisa.
sikiza, ngoja wewe.
Kwani nikosea nini Mungu?
Ona wewe bibi yangu, mimi nafikiri uko na hapa.
Itabidi uombe sana mzee.
Kumbe wewe ni mkepe bure.
Mimi si bibi yako wewe.
Hapo mahali kumefikia sio mzuri.
Ona kuku inapokula unaonanga kuku ikikula ikifanya mna vifaranga mnai.
Wewe ni muongo.
Sasa mimi nakuwekea hapa nyuma ukule mzuri, utaki.
Nikule nini mzuri?
Ha? Ulikuwa unakula kwa kijiko, sasa utakuwa unakula wapi?
Nini nakula? Hakuna.
Hii sasa bwana, hii sasa ni nini?
Ha?
Msichana wangu na wewe ulikuwa unaona mtu mwenye huyu ni mtu sasa.
Nikuulize utakuwa unakula aje?
Mtu mwenye anaweza kuniaibisha tena.
Sasa wewe mzee.
Wewe na wewe tena vitu zingine unafanya tu vitu zingine za ajabu ajabu.
Anangojea mali ya mtu.
Sasa angalia wewe madam.
Apewe tu.
Nilitupa mbao baba.
Ni pewa pewa.
Sasa ni nini ulifanyia wewe?
Pamela.
Ni pewa pewa.
Ulitupa mbao.
Pamela.
Wewe unataka kuniua mapema kama niko hai?
Pamela.
Yaani sikuwa najua
Pamela.
Sasa huyu ndio mkwe sasa huyu sasa.
Pamela. Si unaona wakati hata Andrew kama hajakuja, si unaona ulikuwa unaishi maisha mzuri.
na regret. Pole baba. Sasa maisha mzuri mimi ndio nilikuwa nakupea pesa.
Gani?
Lakini si unaona nilikuwa
Mimi ndio nilikuwa nakulisha. Si eti nilikuwa ulikuwa unani
lakini si unaona vile hata mwenyewe ukitembea kwa watu ulikuwa unaonekana.
Huyu Dismas alikuwa ni ng'ang'ure.
ulikuwa mzito sana.
Yaani Dismas anategemea pesa za mwanaume mwingine ndio alishe nazo familia, tena anunue sukari aniletee
Ha? Pamela una asante.
Asante gani sasa?
mimi.
Eh? Sasa wewe na babako tena mnanigeuka.
Na wewe unapokea.
Asante gani?
Ulikuwa unapokea.
Sasa angalia
Oh,
Babu
ile kidogo
Asante gani mimi ndio nilikuwa nimekuweka.
sikujua.
ile ulikuwa unanipatia na kulindia babako mzuri. Si unaona vile babako anang'aa.
Unani pesa ulikuwa unatoa wapi?
Ulikuwa unatoa na pesa yako ama na
Pesa ulikuwa unatoa wapi?
alikuwa anangoja pesa ya Andrew.
Kwa nini?
Pesa yenyewe ndio nasema eti
Sasa
Saa hii
nilikuwa nalindia babangu.
ngoja.
anasema Andrew aendelee kumtumia
Ile
Uko na nguvu ya kusema kitu kama hiyo na ni
pesa ya kumpea.
ona ngoja.
kitu ya aibu.
Mimi nakupenda.
Wewe mimi
Wewe usiguze msichana wangu. Wewe toa mkono hapo, toa mkono hapo.
Na wewe mzee nikikushika msichana wako hata una aibu kuniguza.
Toa mkono hapo. Wacha kuguza msichana Wacha kuguza
Hauna
Unapeleka mkono hapo tena.
Nimekwambia wacha kuguza Mimi sikujui.
Angalia huyu mzee.
Wacha kuguza mkono mahali.
Mzee, utanipatia mkono mbaya?
Ah, nimekwambia wacha, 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 wacha.
Sasa mimi nikiongea msichana wako tena unaleta mkono hapo. Yaani
Wacha kuguza msichana wangu.
Sikutaki, saa hii sikutaki.
Unampenda bibi yako ndio huyo.
Sikutaki.
Bibi yako ndio huyo.
Ona, I love you. Wachana na huyu baba.
So umekataa huyu, umekataa huyu. Si angalia huko, umekataa huyu sasa.
Mkali, mimi nitamchapa, mimi ni mkali.
Umekataa huyu.
Uko normal.
Ha?
Are you normal?
Umekataa huyo.
Eh, niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Sasa nimemwambia semeji ni mboga.
Semeji
Ha?
Dismas.
Dismas.
Sasa ni mboga kila mahali.
Hapo mahali umefika. Hapo mahali umefika.
Yaani mimi na huyu.
Hapo mahali umefika sio
Hii ni mboga gani?
Hmm?
Hii ni mboga gani?
Semeji ni mboga.
Okay, hii ni gani na ile ni gani?
Sasa hii ni kienyeji.
Wewe nyamaza na wewe. Bana nini mdomo kama nini? Hauna aibu? Mbele nimekaa tena unafanya mdomo kama ka nini kivi? Kipti.
Sio ndio umefanya naongea. Naongea pia wewe.
Ai. Wewe nyamaza. Wewe hapa wewe tutulia. Mimi nitamalizana na Pamela. Tukimalizana nitakwambia vile mambo iko. Alafu turudi tuangalie msichana wetu sasa ameenda kuwa na bwana yake.
Dismas, unaongea nini na Pamela?
Ndio nashindwa.
Pamela.
Wewe sasa wewe nimekuambia urafiki yangu na wewe.
Sasa angalia mzee.
Utoke hapo kabisa. Utoke.
Wewe mimi Sasa kama msichana wako naenda na msichana wako tena unarudi unanipasa pasa pasa mna una mzee.
Mimi nakwambia sitaki mchezo. Wewe wacha mchezo, mimi sikujui.
Pamela angalia mambo babako anafanya hivi.
Wewe mimi hata sikutaki. Wewe uliniharibia ndoa.
Sasa nikuharibia aje?
Unaleta msichana wangu shida sana.
Si unaona kama vile unang'ara ng'ara tu msuri namna hii.
Nang'ara na pesa ya mzee wangu,
Sasa
Pita inang'ara ni pesa ni wewe ulikuwa unafanya kazi.
si wewe.
Na mapenzi ilikuwa nakupatia mapenzi ndio unaonekana namna hii.
Mapenzi ni nini sasa?
Mapenzi kwa nini? Wanakulaga mapenzi.
Unakula mapenzi.
Kama singekuwa nakupatia mapenzi
Wanakulaga mapenzi.
Unakula mapenzi na kuuliza.
mzuri, Ungekuwa nakaa kama yani kitu kingine. Tena ungekuwa na hanya hanya kama hapa kama nini. Lakini sasa umetulia hata mzee akakuja akapata kwa nimepata bibi yangu.
Wewe ni mjinga wa mwisho kabisa. Upewe mtu mapenzi bila pesa, bila pesa. Wewe kichwa chako ni mzuri. Kwani mapenzi
Sasa angalia babaka anarudi anaguza guza guza. Na mimi nakuguza tena babaka anarudi anaguza guza. Hiyo inafaa kweli?
Babangu ananiguza nini?
Si ndio mimi na shida naguza guza kwa nini? Sasa wewe ona.
Hata hauna heshima, unaongea vibaya sana.
Ngoja, I love you.
Mimi sitaki tena kupendwa na wewe.
Unaona? Tatengeza maneno mzuri
Na regret sana.
Tatengeza mambo kwa siri. Umesikia?
Sitaki.
Kwa hivyo
Ah, mimi hiyo mimi.
Sitaki.
Mimi sisikii. Na hata hiyo
na huyu babako
Mimi wewe nisha kutoka juu umeniharibia.
Hata saa hii
Huyu baba
Sasa sitapata tena pesa.
Dismas.
Mimi nafaa nikumbeleze mzee wangu wa pesa aanze kunitumia
Dismas, Dismas. Wacha nikwambie. Saa kutoka leo nikikupatikana tu kama uko na msichana wangu ndani.
ndani.
Unasikia?
Sasa nikuulize.
Mzee, babangu amesema.
Nimekwambia mimi natangazia hapa.
Sasa Nani atalinda yeye bwanake yuko karibu?
Natangazia hapa. Yangu na wewe itaishia huko. Ah ah, mimi wewe ni mhalifu.
Mtu mwingine si wewe, ala.
Wewe ni mhalifu.
So unaona?
Eh.
Na mimba yangu kwa nini ukatoa?
Wachana kuuliza mimi maneno ya story
Mimba gani? Mimba gani?
Kwa nini ukatoa?
Ujinga ujinga hiyo.
We.
Kuwa na heshima.
Hebu kuwa na heshima.
Kuwa na heshima.
Wachana na huyu baba. Babako amechapa ameisha.
Kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Nimekwambia kwani
Sasa yeye na kumsiliti na unafuata kama kondoo.
Hata kama ingekuwa pesa yangu umechapa.
Wewe uko na bibi. Unasikia? Umeharibia msichana wangu. Kwanza inafaa uombe.
Nimekuharibia aje? Una asante kukurudia msichana wako.
Umeharibia msichana wangu ndoa.
Sasa juzi kijana wako amekuja amekurundikia pesa, sasa unaona mimi ni mbaya.
Ah, mimi sikujui.
Ha?
Sikujui.
Unijui? Na ile yangu ulikuwa unakula.
Na hata sijui nilikosea nini wapi. Sijui msichana wangu sijui nimletee kamuti kutoka Ukambani. Wewe ni kama huku ulikuja na mtu.
Hapana, Pamela. Unajua wachana kufanya mambo ya vitina.
Fitina gani?
Ukipenda pendeka.
Angalia mahali bibi yako wako bwana. Wacha kusumbua msichana wangu. Msichana wangu kuja kaa hapa.
Ah ah,
We.
Kuja kaa hapa, kuja hapa, toka hapo, toka hapo.
wachana baba yako. Sasa uende wapi?
Ah, ah, hapana. Hata hauna heshima na kazini yangu hapa.
Toka hapa, toka hapo.
Ngoja, unasikia mzee?
Kaa hapo na bibi yako. Msichana wangu kuja kaa hapa.
Ujua ile ambayo umekuwa inalitaka ndoto.
Taki mchezo. Taki mchezo, taki mchezo.
Sasa wewe tena hii ni yangu.
Ah, tuzana kuja kaa hapa.
Wacha tutengeneze maneno.
Wacha.
Basi wacha tusameane bado tulikosa ingine baadaye.
Tuheshimiane, tuheshimiane. Nimesema msichana wangu kuja kaa hapa.
So Pamela, fanya hivi.
Ah ah.
Nimesema sitaki nione sitaki nione mkionekana naye mkaa hata karibu na yeye.
Ngoja mimi nasikia chenye babangu anasema, si wewe.
Director, unaweza toa huyu mzee kidogo?
Atoka aende wapi?
Mimi siwezi toka hapa.
Ha?
Aende wapi?
Si tunataka tubaki na Pamela wawili tuongee.
Sitaki
Uko na bibi yake hapa na unataka kuniongelesha. Huna heshima hata na kazi yangu.
Sitaki mchezo. Tuheshimiane.
Nilikuwa nakusaidia juu ya shida ulikuwa nayo, lakini sasa sikutaki.
Director, Sasa
Kataza bwana yako, kataza bwana yako kuhusu msichana wangu.
Mtoto tulipata kibahati mbaya sana.
Babako
Kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa. Sitaki mchezo.
Sasa nyinyi.
Kaa uko na bibi yako.
Haya.
Tusizoeane hapa.
Sasa wewe unaona unanichomea.
Nakuchomea aje?
Sasa niko hapa katikati.
Sasa ongeeni maneno yenu.
Wewe, unaona unanichomea?
Nataka tumalize hii mambo, hata mimi nataka kuenda mahali.
Mimi
Mhm.
mimi bwana
Nimejaribu kuwasikiza, nimefika mwisho. Si ushaongea yako yote? So, mimi nataka nianze na wewe mzee. Mimi nakuheshimu sana. Licha ya kuwa una vituko, lakini nakuheshimu.
Sio vituko, lazima maneno, kuna vitu zingine inafanya mpaka uwe mkali, kwa sababu vitu kama hiyo hizi fanyika na wewe unaona.
Lakini Unajua wewe umefail kama baba.
Mimi
Wewe ulikuwa una cover makosa mpaka imekuja imekuwa saizi haiwezi kuwa control.
Unajua mimi ni mzazi na hata wewe labda ukiwa mzazi lazima huwezi kaa tu chenyeji, lazima ujue vile unaweza treat familia yako. Lazima kuna maneno tu hata ukiona lazima unaambia msichana wako kando hii, lakini msichana wako anakuwa tu mtoto wako. Hata nini ifanyike, huyo ni mtoto wako.
So kitu unanishauri ni usiwahi wacha mtoto wako.
Mtoto wako huwezi mwacha.
Hata akikosa unamsema tu mtoto wangu, mtoto wangu.
Mtoto wako huwezi enda umdhalilishe mbele ya watu. Ah ah, huwezi.
So wewe ukirudi nyumbani huwa unamuongelesha kando.
Kurudi nyumbani ndio unamweka kando kidogo, mkiwa naye wawili. Unamwambia maneno sasa, unamwambia hii na hii ulikosa, hii na hii ulikosa. Lakini ukifika mbele ya watu
Lazima umtetee.
una defend mtoto wako. Mtoto wako ni mtoto wako.
Shida ya huyu wako hata ukimpea advice anakuja kuendelea hivyo hivyo.
Unajua kuna vitu zingine maybe hata makosa sio yake. Unajua mtu kama huyu Didmus Barasa, Didmus huyu huenda alienda Ukambani. Unajua hapo Ukambani bwana, mtu anaenda tu hapo anatoa hapo. Wewe unataka kuniambia mtu mzuri kabisa, msichana wangu mzuri kabisa, anajua huyu mtu hana kazi, eh? Hana kazi tena anamtegemea, ategemee huyu sasa ndio, na huyu anategemea bwana yake ng'ambo. Unafikiri kile inaweza fanyika rahisi kama sio dawa?
Sio kawaida.
Kwa hivyo kuna kamuti huyu ni kama alitembea mahali, ndio akakuja akachanganya msichana wangu na
Ulitembea mahali?
Ah, director, huyu mzee ndio hana heshima kwangu, sababu tangu kijana yake aliwacha bibi akaenda huko. Kwani bibi ni mawe? Umeweka tu hapa, sio binadamu. Hana. So mimi nilikuwa nimeenda kulinda msichana yake mpaka bwana amekuja akapata bibi iko sawa. Na tena
Bibi yako sawa, umemfanya mambo kweli kweli, umegonga mara mingi sana na kuna evidence.
Unajua ng'ombe ambayo imeenda malishoni utajuaje hii ndio imepanda hiyo?
Unajua mimi kitu yenye imeniuma sana.
Unaona? So kwa hivyo unajua huyu mama sio mtoto.
Nyinyi mlikubaliana.
Na Tulikubaliana na mzuri.
Sio mama, wacha kuita, nimekwambia wacha kuita msichana wangu mama.
Mzuri. Ona ile hata ile pesa nilikuwa napata nilikuwa namlindia baba yake, baba yake ndio nangarangara mzuri.
Mama ni mama ni huyo bibi yako huyo.
Unamlinda na pesa yako ama na pesa ya nani?
So ni ile ambayo sio inabati kwa yote.
Unajua huyu Didmus Didmus huyu kichwa chake sio mzuri. Unasikia? Didmus anatamka maneno yenye haieleweki.
Mimi ile maneno amenifanyia kunyang'anya gari, whatever ile kitu nilikuwa nataka tuongee na daktari.
Anasema ni mama.
Mimi daktari na tuwe na daktari watu wangapi? Wawili. Ndio maybe ijue tusemezane na yeye moja mbili.
So unataka kuongea na daktari at a personal level.
Exactly.
Didmus, mimi kitu ambacho
Sawa.
Na huyu mzee unajua yeye haeleweki sababu kijana alikuwa hapa mara anaruka huku, ameniruka anarudi pande.
ninakushauri. Ngoja. Mimi kitu ambacho nataka kushauri. Kitu ambacho nataka kushauri. Dismas, sikia nikwambie. Dismas, sikia nikwambie.
Sasa mpaka nikakosa kujielewa.
Dismas, kitu ambacho nataka kukusaidia kama mzee mwenzangu.
Yes.
Unasikia? Kitu ambacho nataka kukusaidia saa hii, enda tafuta kazi mahali iko. Usitegemee vitu ambavyo vinatoka kwa bwana mwingine. Na hiyo ni makosa makubwa sana ambayo ulinifanyia. Unasikia?
Hata
Kwa sababu wewe ni kama mtu yani ni kama sijui naweza kukufanisha na nini. Ni kama yani niliangukia mahali pabaya. Yani wewe ni kama mtu ambaye huwezi saidia mtu kabisa. Wewe ni mtu ambaye unataka usaidiwe. Usaidiwe ndio usaidie mtu. Sasa mimi hatutatembea na wewe.
Hatuwezi tembea na wewe sababu unajua wewe Tunaweza tembeaje na wewe? Wewe ndio umezaa msichana.
Na hata huyo bibi yako anakuvumilia kwa sababu na hii tabia yenye uko nayo, tushukuru Mungu sana.
Sasa wewe Ile kitu ungefanya ungenipikia sande.
Nikupigia sande kwani umenipea mali?
Ungenipikia sande sababu nimekuindia msichana wako mzuri, bwanako akakuja.
Na akileta mali utampea sana.
Sasa mali gani? Mimi hata mali yako siwezi chukua. Mali yako mimi nakwambia siwezi chukua mali yako.
Na ng'ombe gani ulikuwa unaitisha tena unasema utaki mali?
Ng'ombe hiyo ng'ombe nitia sio mali, nataka mutengenezwe.
Alikuwa anaitisha ng'ombe tano, alikuwa anaitisha nini?
Kwa sababu familia yako ni kama imerogeka yote.
Tengenezwe namna gani? Hapana, ule kijana ndio nasema tengenezwa alilala na dada yake.
Pamoja na yako hii.
Eh? Uone?
Pamoja na yako.
Sababu So kwa hivyo director, Mimi sina maneno mengi sana.
Mimi nimewasikia. Nataka tumalize.
Lakini mahali imefikia iko jasi jambo langu la siri nataka kuongea na nani? Daktari peke yake. Nimeona ule daktari ndio inaweza kuwa solution. Yes.
Mimi naye director.
Sawa, nimekusikia.
Mimi niko na yangu ya mwisho. Mimi nataka uongee na Andrew. Mwambie Andrew bado mimi namhitaji. Huyo ndio nataka. Nataka achukue familia yake. Kwa sababu huyu nimegundua amekuja tu kuharibia msichana wangu. Na ako na kwake. Eh? Kwa hivyo mimi sijawahi muomba msamaha. Msichana wangu ndiye alimuomba msamaha, lakini mimi sasa nitamuomba msamaha kwa niaba ya msichana wangu, warudiane, waishi pamoja. Waishi pamoja. Alafu sasa nijue wale watoto kama huyu ako na mtoto wake mmoja hape, achukue mtoto wake. Andrew achukue wake pamoja na bibi yake wakae naye. Huyu naye achukue mtoto wake afanye namna gani? Amsomeshe. Hiyo tu ndio mimi maombi yangu.
Sawa. Nimekusikia, habari nitafikisha. Lakini venye itakuwa based on the reality.
Yes.
Si ni sawa? Haya. Uko na kitu ya kusema?
Sina.
Hauna. Una kitu ya kuongezea?
Hayo ni vimesema tu daktari.
Baki hivyo hivyo. Nataka daktari. Una kitu naongezea?
Lakini hapa bado kuna shida kidogo.
Wapi?
Dismas wako na shida na bibi yake. Kwa sababu yeye nimeona before nitoe hapo msichana wangu anasema anampenda na ako na bibi yake hapo. So anamaanisha amewacha ule anataka kupenda msichana wangu. Na hii ndio maneno hii, hapa bado kuna vitina hapa. Kwa hiyo waseme wafunguke watoke kabisa, mimi sitaki kusikia.
Mimi nasema Dismas ananiogopa, mimi ni mkali. So Pamela ni mpole. So na nikijaribu akijaribu kuongea mbaya namfanyia hivi sana naogopa.
Na unaona hiyo ni right. Hiyo ni sawa kufanyia mtu hivi.
Akiongea machafu.
Ako sawa kwa sababu huyu ni kichwa ngumu.
Mambo ya mimba na mimi.
Mtu kama huyu, mtu kama anataka bibi hata anapiga anachukua nyundo anagonga hiyo kichwa usiku.
Unajua mwanaume mwanaume anatakanga mahali kwa amani.
Ni kweli. Peace.
Peace. Na always mwanamke akiwa violent hakuna mwanaume atakaa naye. So unajua Pamela alikuwa anajua kuwelcome mzuri, hata ukitoka kazi mwenyewe unasikia kweli unafeel kweli uko nyumbani.
Kwa hiyo msichana wangu ni mzuri.
So huyu unaona vile ananifanya mbele yako na unaona na macho. So mwanaume anataka mali kwa peace. Sababu umeshinda kwa kazi ukisumbuliwa hapa huko mambo mengi ya kazi mara nini stress. So
Pamela alikuwa anakupatia peace.
Yes.
Kwa hivyo msichana wangu ni mzuri.
Sawa, nimekusikia pia.
So ile dawa mzuri nataka tukutane na daktari. Niko naye mambo moja mbili peke yake.
Maneno muongee tu maneno yenu wawili wawili peke yenu, lakini usiingishe msichana wangu hapo. Nasikia kwa sababu mimi na wewe mimi sikujui. Wacha tukutanie tu kwa barabara tusalimiane.
Lakini ile
ukitaka kunisalimia kwa barabara unisalimie, ukikata upite upite kwa sababu hata huna kitu na nimeweka
lakini ile yangu ulikula umeshiba sahihi.
Nimekwambia
unaona mlango mwingine unaona huku ni mbaya.
Nimekwambia tukutane kwa barabara tuheshimiane.
Sasa yangu ni mbaya, unaona ile kubwa.
Na salamu yako Salamu yako sitalazimisha.
lakini wakati ulikuwa unakula huku unaona hiyo. Sasa
ukitaka upite upite uende, ukitaka unisalimie unisalimie.
Usiwe kama Usiwe kama fisi.
lakini iishie hapa.
Sawa, mimi nimewasikia, mengine mtamaliza. Mtakutana nyinyi ni marafiki.
Mnaweza mkaongea mkajua kitu ya kufanya, si ndio?
Ah, haina shida.
So kwa sasa hapa mimi nataka kusema asanteni sana kwa kukuja. Niwapee tu nafasi nyinyi. Mkikutana huko vijijini huko popote mtakutana, hiyo ni mambo yenu. Mimi mahali mlipatana sikuwa, kwenye ulipatana na yeye I was not there, kwenye mlipatana sikuwa, lakini nimekuja saa hii kwa sababu kumetokea shida, si ndio? Mimi nimejaribu kwa ajili ya uwezo wangu. Kama kuna mwenye atanihitaji, namba yangu nafikiri mko nayo. To my fans 0723 815 131. That is my only number. Anytime, any day. Usiku mchana napatikana. Tupatane next time. Much love my people. Nawapenda sana. Haijakuwa rahisi lakini tumefika hapa. Nikumbusha wimbo fulani inasema haijawa rahisi. Situimbe kidogo mzee. Kufika hapa ni mkono wa Bwana umenibeba. Ah, very nice. So kila mtu ameimba watu wangu. Nawapenda sana. Much love my people. Director, fanya hiyo kitu.